Dar es Salaam.
Na mtungali katika kumbukumbu ya miaka 17 ya kifo cha baba wa taifa. Huko mkoani Morogoro, Watanzania wametakiwa kumuenzi baba wa taifa kwa kuwasaidia wazee na watu wasiojiweza.
Wito huo umetolewa na rais mke wa rais Mama Janet Magufuli alipotembelea makao ya wasiojiweza ya Chazi yaliyopo wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Taarifa zaidi na Maria Kapalasula kutoka mkoani Morogoro.
Ni makao ya wasiojiweza ya Chazi yaliyopo Turiani wilayani Mvomero mkoani Morogoro na yanakaliwa na wazee wasiojiweza 28 walioko ndani na wengine zaidi ya 160 ambao wanaishi nje ya makao huku wakijitegemea. Ikiwa ni kumbukumbu ya kifo cha baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, mke wa rais Mama Janet Magufuli anatembelea makao haya na kutoa wito kwa Watanzania wakati huu wakimkumbuka muasisi huyo wa taifa la Tanzania.
Pia muasisi wetu baba wa taifa alishirikiana na wazee katika kupigania uhuru wa taifa hili. Kwa hiyo tunaona kabisa wazee ni hazina kubwa ya taifa letu. Hivyo serikali itaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha wazee na watu wasiojiweza wanapata huduma zote muhimu kwa kadri iwezekanavyo. Pia tuyaenzi yote ambayo baba wa taifa aliyapigania kwa ajili ya wanyonge na kwa ajili ya watu wote wa nchi hii.
Kama ulivyo msemo wa Kiswahili, mgeni aje mwenyeji apone. Hapa Mama Magufuli akakabidhi msaada wa vyakula mbalimbali ikiwa ni pamoja na mchele, unga wa sembe na mafuta ya kupikia. Kushukuru ni kitendo cha kiungwana unapopatiwa msaada.
Tunakushukuru mama wa rais wetu kutufikia hapa. Ni mara ya kwanza toka ni tujue makao haya. Tunakushukuru sana na kukukaribisha, isiwe mwanzo ili iwe maendeleo mama. Karibu sana, karibu sana Chazi.
Kilio cha mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Steven Kebwe ni kwa wale ambao wamekuwa wakitumia msaada kama huu kujinufaisha.
Tuheshimu mali hii, chakula hiki kingi kiwasaidie wenzetu hapa walipo. Sisi ndio wajomba zao, ndio shangazi zao, ndio baba zao na ndio ambao wanatuangalia, tuwasaidie. Nako wazee wetu wengine katika vituo hivi wako waliopigana vita kuu ya pili ya dunia, wamekwenda maeneo mbalimbali, wamejenga historia na kujenga heshima ya nchi yetu. Wana historia ndefu, lazima tuwatunze.
Katika makao haya ya Chazi, wadau mbalimbali wamemuunga mkono Mama Janet Magufuli katika kutoa msaada. Makao ya wazee ya Chazi yalianzishwa mwaka 1950 yakiwa na lengo la kuwatunza watu walioathiriwa na ugonjwa wa ukoma baada ya kupatiwa matibabu katika hospitali ya Chazi. Nikiripoti kutoka wilayani Mvomero mkoani Morogoro, mimi ni Maria Kapalasula wa TBC.